Shemeji, vipi, mmechelewa sana?
Haujachelewa sana. Haujachelewa sana, lakini niliendelea tu kukusubiri. Kiukweli nimefurahi umetokea.
Ah, sawa. Tunaweza tukakaa tukaendelea labda kuongea.
Sawa, mimi kuna kitu kimoja shemeji nimekuita. Samahani kwanza kwa usumbufu.
Sawa.
Nataka kujua tu kitu kimoja. Hivi ni kweli bwana shamba anamtaka Naviwe?
Ah, ni kweli yeye alimtongoza Naviwe. Lakini yeye Naviwe alikataa kwa sababu bado anakupenda wewe.
Kuna kitu ambacho nakiona hakiko sawa.
Kwa nini?
Kwa sababu hebu kwanza niambie kitu kimoja. Ni muda gani ambao yani pamepita muda gani toka bwana shamba aanze kumtaka Naviwe mpaka sasa? Maana naona hizi habari kwangu kama zimekuja ghafla, alafu naona kama ni matukio ya muda mrefu hivi.
Ndio, ni kweli. Bwana shamba alimtongoza Naviwe. Lakini yeye Naviwe alimkataa kwa sababu bado anakupenda wewe.
Sawa shemeji, mimi nampenda sana Naviwe. Lakini naomba niambie ukweli. Mimi najua wewe na Naviwe ni marafiki sana. Ni marafiki wa karibu. Isije ikawa mnafichiana siri kumbe tayari Naviwe ameshaangukia mikononi mwa bwana shamba.
Hapana. Namjua vizuri rafiki yangu hawezi kufanya kitu kama hicho.
Lakini nataka kujua tu kitu kimoja. Toka bwana shamba amemtaka Naviwe, pamepita muda gani?
Mara kwanza alinifuata mimi, akanitongoza mimi. Baada ya mimi kumkataa, kama mimi
Ngoja kwanza. Umesema mara kwanza?
Alinitaka mimi. Ndo baada ya mimi kumkataa yeye akaniambia nikamtongoze nani? Naviwe. Baada ya kuona sana mkatalia muelewi. Anamkatalia muelewi ndo akatoka akaja kukufuata wewe kufanyaje kukwambia.
Na katika mazungumzo yenu, msimamo wa Naviwe ni upi?
Naviwe yeye bado anakupenda wewe. Na wewe bado unampenda yeye. Kwa hiyo mara nyingi sana tukikaa na mimi tukawa tunapiga labda story, huwa tunakaa mara nyingi sana utakuta anakutaja wewe. Kwa hivyo bado anakupenda.
Shemeji, mimi ngoja nikwambie kitu. Naviwe ni kama maji kwenye mwili wangu. Yaani huu mwili utakapokosa maji, sidhani kama unaweza kuwa na afya iliyokuwa njema. Maneno yako kidogo yananifariji, maana toka nimezipata hizi habari moyo wangu umekuwa ukinilipuka sana na nimekuwa nikiumia kwa sababu Naviwe kwangu ni kama mboni za macho. Kama zitakuwa zimeondoka kwenye hizi mboni, sidhani kama naweza kuona tena. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Kitu kimoja tu ambacho watu wengi hawakifahamu, kiukweli mimi na Naviwe tumetoka mbali. Mbali sana. Na hichi ambacho leo hii kinatokea sielewi kinasababishwa na nini. Lakini ukweli halisi ni kwamba Naviwe nashindwa hata kumzungumzia ni kwa kiwango gani au kwa kiasi gani yeye ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Unajua nikwambie kitu, nina malengo na Naviwe, na malengo makubwa sana. Lakini hichi kidudu mtu ambacho kinaingia katikati yetu, naona ndo kama kinataka kuja kuniharibia yale malengo ambayo mimi niko nayo kwa Naviwe.
Na hayawezi kuharibika. Cha msingi tu msimame kwenye msimamo wenu kwamba mnapendana, hamwezi kuachana.
Mimi kumwacha siwezi na wala kumfanyia jambo lolote baya siwezi. Hofu yangu ni Naviwe yeye kulisaliti penzi langu. Hiyo ndo hofu yangu.
Hawezi kufanya hivyo, rafiki yangu namjua vizuri.
Shemeji, Naviana, usije kuwa unamtetea, yule ni rafiki yako.
Siwezi kumtetea. Nasema kilichopo, ukweli uliopo.
Shemeji, nakuomba. Nakuomba, naomba mwambie Naviwe, mimi nampenda, namuhitaji sana. Yeye ni mtu muhimu sana kwangu mimi. Asije akanisaliti, asije akaacha penzi langu akaangukia mikononi mwa bwana shamba.
Sawa, mimi nitamwambia usijali. Na haiwezi kutokea hivyo najua. Kwa sababu bado mnapendana. Tena mnapendana sana.
Ni kweli mimi nampenda sana Naviwe. Sana.
Na sidhani kama kuna mwanamke ambaye anaweza kuja kuchokea na kuchukua nafasi ya Naviwe kwangu. Hayupo. Sawa shemeji, nakutegemea sana.
Ndio, nimekuelewa. Sawa.
Okay, sawa sawa. Mimi nikushukuru. Nikushukuru kwa kuja shemeji, na nikuombe radhi kwamba nimekuleta mpaka huku, umeacha shughuli zako, ila kama nilivyokuambia, naomba mfikishie salamu zangu Naviwe.
Sawa. Sawa, usijali, nitamwambia.
Sawa basi, nashukuru shemeji, asante.
Sawa.
Kama nilivyokuambia shemeji, naomba nisamee kwa kukusumbua.
Haina shida.
Haya, asante.
Naya. Haya.
Haya shemeji, mwambie Naviwe nampenda.
Sawa, usijali, nitamwambia.
Ah, sawa.
Naya.